Huku msimu wa Krismasi unapokaribia, kila Mkenya anahimizwa kuipa afya yake kipaumbele, haswa kwa kuhakikisha anazingatia lishe bora. Ni kutokana na haya ndiposa serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Gain limeongeza juhudi za kuhakikisha kuna usalama wa chakula na viwango vya usafi miongoni mwa wafanyabiashara. Wanaosaidia kutoa mafunzo ya umuhimu wa lishe bora kwa mama mboga na wakazi wa Mombasa wanasema kula mboga kunasaidia katika kuupa mwili virutubisho muhimu kama vile vitamini ambazo zinasaidia katika kuupa mwili nguvu za kinga mwilini. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kuzingatia usafi wa hali ya juu ili kulinda afya ya kila mmoja.
Whereby we are able to train our traders so that they can maintain high standards of hygiene, ensuring that the environment they are working in is conducive so that they don't contaminate the vegetables. We encourage Mombasa people to take a lot of vegetables because vegetables is a good source of nutrition and it contains a lot of vitamins, vitamins like vitamin A, vitamin C, fiber. Fiber is good, it lowers the cholesterol.
John Mung'o kutoka kwa shirika la Gain amesema wanafanya utafiti ili kutambua upungufu wa lishe katika jamii, akiongeza kuwa mradi wao mkubwa sasa unaitwa Vegetables for All ambao unahimiza watu kula mboga zaidi.
Tuko na project kubwa sana wakati huu inaitwa Vegetables for All ambayo inahimiza wananchi wakule mboga kwa wingi. Kwa sababu gani? Utafiti umeonyesha ya kwamba tunapaswa kula 400 grams za mboga na matunda kila siku, lakini zile mboga tunakula kwa siku ni less than 130 grams kwa siku. Kwa hivyo hiyo ni kidogo sana, na ndio sababu tunahimiza wananchi wakule mboga kwa wingi.
Pia amebainisha kuwa mradi huu unaendelea katika kaunti tano ambazo ni Kiambu, Machakos, Nairobi, Nakuru na Mombasa. Mjini Mombasa ambapo ameeleza kuwa anasimamia, amesema kuwa wanashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wa idara ya afya ya umma na wafanyabiashara wadogo wa mboga mboga. Aidha, Mung'o amesema kuwa tayari wamesajili mama mboga 2400 Mombasa kwa lengo la kuwafikia 10,000 nchini kote na kuwa wananuia kufanya kazi na angalau watu 2300 katika kaunti hiyo.
Hapa Mombasa tunafanya kazi na washikadau wengi. Mmoja ni kupitia upande wa serikali tuko na Department of Health, sana sana ni nutrition na public health, na tunafanya kazi na mama mboga. Tumerejista mama mboga 2400 na katika hao our target hapa Mombasa ni kufanya kazi na mama mboga 2300. Nchini Kenya tuna target mama mboga 10,000.
Ingawaje wafanyabiashara wanaofanya kazi ya kuuza mboga katika kaunti ya Mombasa wamenufaika na mafunzo ya umuhimu wa kula mboga, usafi na mafunzo mengine, pia wanasema kuwa mradi huo umewasaidia katika kukuza biashara zao, wakisema kuwa tangu walipoanza kushirikiana wamekuwa wakipata mapato zaidi, ambapo wametoa shukrani kwa kuwa pia kazi zao haswa za usafirishaji wa bidhaa umerahisishwa ikilinganishwa na hapo awali. Immaculate Karimi, Undugu TV.